Nguvu za giza ziko pale. Lakini kabla hajaacha hiyo nyumba, jinsi vimekuwa siku nyingine nikajifanya kama nimelala. Na mimi kweli nina uwezo wa kujifanya kama nimesinzia. Nikasikia usiku wa manane huo mwanamke nilikuwa naye anamuita mama, anasema mama umekuja? Nikasema ah, mama sawa. Na wakija sasa nyumbani kwetu kwa kuna mti wa nani? Mti wa avocado. Wakija wanadondosha yale matunda. Na najua amekuja. Sasa hiyo nyumba nikaiacha, nikaanza kwenda kulala kwa nani? Naanza kwenda kulala kwa shemeji yangu Bakana. Wakija namwambia bwana anakuja, lakini kwake kwa sababu huyo shemeji yeye ni mtu alikuwa anapenda vitu vya waganga wa kienyeji. Kwao hawakuji. Nikienda kwake nalala vizuri, nikirudi pale nateseka. Halafu one sasa mamangu sasa anaanza kusema, unajua bwana mtoto wangu, hiyo ni malaria, ni typhoid. Nikasema typhoid malaria, mbona unanichanganya bwana? Eti typhoid kikua unakuwa unaona kama umebeba watu mizigo. Nikasema huyu mama hatari. Huyu mwanamke tukaachana naye. Na hapo kumbuka kipindi nilikuwa naye nilikuwa nina kadi ya kwangu, token, kadi ya kupewa msaada vyakula na kadhalika. Kitu cha kwanza namshukuru shemeji yangu Bakana kwa sababu alinisaidia nikaenda kulala kwake. Sasa hapo naendelea kuota vingine tena. Nyumba nikaiacha, ikabidi nipewe nyumba nyingine nijenge. Kuna sehemu nilijenga ilikuwa ni sehemu ya mzee mmoja anaitwa Kapota, alikuwa anaishi kipindi ameenda Burundi. Mimi nikajenga kwake. Na yeye mzee alikuwa ni mchawi. Ndugu yangu, nimejenga hapo usiku kucha silali tena. Na mamangu sasa one ni mtu alikuwa anajifanya anaenda kanisani nini, anamjua Mungu. Unaona? Na mimi nilikuwa natembea na washehe Waislamu, kasema bwana, ule mama mkubwa wa mama yako ni mchawi. Nikasema mimi najua, si nimkamata mwanzoni. Unaona? Lakini nikwambia nyumbani mzee nini? Kwa sababu mzee nasa alikuwa amefungwa. Mamangu yeye alikuwa anajua mkuu wake ni mchawi. Kumbe yeye ndio mchawi mkubwa. Ndio mhusika mkubwa, lakini anajifanya kwa mambo ya dini ya kanisa. Unaona? Hiyo nyumba nikajenga karibu hiyo kwa huyo mzee usiku kucha. Sasa mama muone sasa. Na mimi kipindi hicho nikaanza kuwa na mademu. Mimi mademu hapana nipenda kweli. Wanawake wamenipenda, nilikuwa na nao. Mama akaenda kunishtaki kwa mwenyekiti eti wabomoe nyumba yangu. One, amenianza zamani. Akanishtaki mama mzazi eti nyumba yake sasa ni guest. Wabomoe. Mkuu, yani mwenyekiti akasema mama, kwa sababu mama alikuwa ni sijui nani, nyumba kumi ya barabara, alikuwa amepewa vyeo, cheo yani. Na akanishtaki mzee wa watu akasema hatuwezi kubomoa nyumba yake, amejenga yeye mwenyewe. Hiyo kesi kaisha. Sasa mwaka 2007 kipindi wanatangaza Rose Muhando anakuja Burundi Nyanza-Lac kuimba, mimi nikasema nitakuja. Yaani nilitamani sana kumuona huyo Rose Muhando. Sasa mkubwa wangu, yani mtoto wa mama mkubwa anaitwa Nio, ananiambia bwana, kwa vile wewe unajua kuendesha baskeli, wewe utambeba mamangu. Nikasema mama mbona mzito? Sema wewe utabeba mamangu, mimi nitabeba mke wangu na wengine tutakulipa hela. Kutokana na mimi nimekuwa najitegemea kutafuta hela sana, Nikakubali kutoka kambini hadi Nyanza lake. Tumetoka tunaenda. Sasa huo mama mkubwa yeye akabaki Mabanda, akaniambia mimi nishuke Lukonwe kwa baskeli, na mimi ni mara kwanza kwenda kule. Yeye akashuka na gari. Kumbe amepanga yeye na mdogo wake nifie Burundi. Ndugu yangu wapendwa, nilishuka. Kuna sehemu ukishuka ukimaliza Lukonwe kuna sehemu wanapasemaje? Kavungerezi, sijui kama mnapafahamu Kavungerezi. Nimeanguka hivi vidonda hivi hivi, ni ajali nimepata huko. Sasa watu tumeenda nao, ule mamkubwa ule mkubwa wangu hawakunijali. Basi imeharibika, mimi nime vidonda vingi kweli. Hawakunipeleka hospitali kwa sababu lengo lao walikuwa wanataka mimi nifie Burundi. Hakuninunua dawa. Majamaa siwakumbuki majina, tuliokuwa tunaishi nani kambini kabla hajaenda Burundi, ndio amenichukua wakaniwekea maji ya battery hapa. Nimemaliza kama siku ngapi hapo Myange, baadaye nikaenda Nyanza lake nipaone. Nilikuwa hapa mdomo hivi, jicho hivi, naenda kwenye mkutano nini na nini. Sasa ikabidi turudi, na kurudi sasa wamenikomesha, tumerudi mimi na mkewe kwenye mguu hadi kambini tena. Ndio sasa kipindi hicho mafomu ya kuja Ulaya nini nimekuja, ikabidi sasa mimi kadi yangu ilikuwa mimi na huo mwanamke, na mimi haijatoka kuja Marekani, jamani ndio imetoka, ikabidi waniweke kwenye kadi hapo. Sasa ikabidi nibadilishe miaka, nitumie miaka mkubwa wangu, na jina lazima niweke la mzee wangu Esau, lakini mimi la kwangu ni James Ndayishimiye, lakini ukiangalia kwenye kadi yangu pameandikwa Ndayishimiye Esau, na ukiangalia tarehe ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 1987, lakini sijazaliwa 87. Hapana. Kawa hivyo nikabahatika tukaja Marekani. Nilivyokuja Marekani, mimi lengo langu nilikuwa najifikiria nimekuja Marekani hakuna wachawi. Kumbe muhusika tumekuja naye. Tumefikia sehemu Utah. Tumekuja family, mimi, mama, baba, wadogo zangu, wakubwa zangu, shemeji, nini na nini, tukaja Marekani. Mimi nikasema mbona naona vile vile nilikuwa naona Afrika, kumbe na Marekani kuna wachawi. Kumbe muhusika ni nani? Ni mamangu. Unaona? Nikafika tukaanza kutafuta kazi, kazi tulikuwa tumeanza kwa $5. Sasa ikabidi kutokana na Kiingereza nilikuwa sijui na sielewi. Kuna mama mmoja, kwa sababu tumefika tunatumia kazi DI. Sasa kuna mama mmoja akasema amenipatia kazi nyingine, amenitafutia kazi nyingine. Kumbe ananituma shule ya Job Corps. Mimi nikaenda huko. Nilivyoenda huko nikaanza kufanya sasa yale mambo ya wanawake tena. Kwa sababu shetani yeye alikuwa anaona mtego wake ni wa wanawake. Hapo ndo alikuwa amenitegea.